Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia wanawake 36 wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara ya ukahaba hasa nyakati za usiku ndani ya manispaa ya Morogoro. Tupate ripoti ifuatayo ya Remi Yasinti.
Ni katika msako maalum uliofanywa na jeshi la polisi mkoani Morogoro katika maeneo mbalimbali yanayojihusisha na biashara ya ukahaba. Hiyo inakuja baada ya siku chache zilizopita TBC kupitia kipindi chake cha Hadubini Habari kwa Kina kilitoa taarifa kuhusu kuzuka kwa biashara hiyo katika maeneo mbalimbali ndani ya manispaa ya Morogoro, hususan katika eneo la Msamvu ilipotokea ajali ya moto. Sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kuelezea hatua mbalimbali zilizochukuliwa katika kukabiliana na biashara hiyo.
Operations au hizi doria na misako imefanyika katika maeneo ya Kaumba, maeneo ya Rupira maarufu kama Itigi, lakini na eneo la Msamvu katika manispaa hii ya Morogoro. Katika eneo la Kaumba tuliweza kuwakamata wanawake wapatao 11. Katika eneo la Rupira au Itigi kuwakamata wanawake wapatao 20. Katika maeneo ya Msamvu tuliweza pia kuwakamata wanawake wengine 6 nao wakijihusisha na kufanya biashara ya kuuza miili.
Na huu ndio wito wake kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro.
Labda tu nitoe rai kwa wanawake au wasichana kuacha vitendo hivi hapa Morogoro, badala yake watafute vyanzo vingine vya mapato.
Hatua hiyo ya jeshi la polisi inaungwa mkono na wananchi hawa wa manispaa hiyo.
Mimi kama mimi nakichukulia ni kizuri na wachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kwa polisi kuwakamata hao madada poa ni sawa, kwa sababu tunaona biashara kwanza wanaofanya sio biashara nzuri, kwa sababu hata kwa afya zao pia ukiangalia inaweza kusababisha magonjwa mbalimbali, sasa magonjwa ya ngono. Kwa ni vizuri pia hata wadada kuwashauri waache na hiyo biashara.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Asante Remi Yasinti kwa ripoti hiyo.